Kwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka nchini Kenya. Naona bwana hapa ameweza kuposti video akiwa yeye pamoja na NJ. Kiukweli NJ bwana anakuwa anapendeza kweli kweli. Inavyoonekana ni kwamba baba anatuma matumizi ya kutosha, kwa sababu asivi hatuoni zile kelele kelele ambazo zilikuwepo mara huu. Tanasha Donna Oketch bwana amenuna. Tanasha Donna Oketch amefanya interview, anasema kwamba Diamond hatumi pesa kama pale awali alivyokuwa anasema, alikuwa anaweka wazi kwamba Diamond bwana bado inavyoonekana ni kwamba ana kinyongo moyoni mwake, yani kuna kitu kimemkaa. Kwa akasema kwamba mi of course najua ni hali ya kawaida kwa binadamu, lakini namsubiria mpaka pale atakapo digest sumu zake mwilini mwake, basi ataweza kufanyaje kwenye pesa matumizi ya mtoto. Lakini kwa sasa hivi Diamond hatumi pesa matumizi kwa mtoto wake. Lakini Diamond Platnumz bwana alikuja kufanya interview na kusema kwamba sasa hivi anashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu baby mamazi wake wote yupo nao sawa, wote wanaenjoy maisha, na anasema kwamba anafurahia sana kuona Tanasha Donna Oketch yupo na urafiki na mwanadada Hamisa Mobetto, kwa sababu anasema hii ni furaha kuona watoto wangu wanaelewana, watoto wangu wanafahamiana, kuwa kama sisi ni ndugu. Unajua zile kidogo. Sasa kwa mwanadada Zari Boss Lady ndo bado panaonekana yeye yuko mbali na wenzake, lakini pia nani huyo Mwanalavu aliwahi kusema kwamba mimi natamani siku moja Hamisa Mobetto pamoja na Zari Boss Lady wawe marafiki, wapatane, wafanye kazi kwa pamoja. Hiyo ndio itakuwa furaha yangu kubwa. Achana na hayo, tuko na Tanasha Donna Oketch. Tanasha bwana kupitia akaunti yake ya Instagram kwanza ameanza kuposti jumbe tofauti tofauti, ukiachilia mbali na hiyo video ambayo kaweza kuposti. Sasa sijui tuanze kwanza kuangalia video, tuanze kuangalia nini ambacho kakiandika. Nadhani tuanzie video. So tuanzie hapo video, tutazame hapo. Kama ambavyo tumetoka kutazama, unaweza kumuona hapo NJ alivyo mkubwa sasa hivi. NJ kakua bwana na miaka miwili, lakini afya yake iko safi, umri wake unaonekana kama ni mtoto wa miaka labda 4 5, lakini kumbe ndo kwanza na miaka miwili. Sasa Tanasha Donna Oketch bwana amekuja hapa na kuandika kwamba Ramadhan tips, kwamba hizi ni tips za Ramadhani. Tips au tips maanake ni vitu vya kuzingatia katika Ramadhani, au sio? Yep. Moja anasema kwamba wapende wale ambao wanakupenda wewe, wapende wale ambao wanakupenda pia. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa. Love who loves you. Lakini mbili anasema kwamba wasamee wale wote waliokutenda vibaya. Wasamee wale wote waliokutenda vibaya. So cha kwanza wapende wanaokupenda, lakini cha pili wasamee wale wote waliokufanyia makosa wakakuumiza wakakutenda vibaya. Maana yake hapa Tanasha Donna Oketch inabidi amsamee Diamond Platnumz kama ali lose interest, kwa sababu yeye mwenyewe alisema kwamba Diamond bwana ilifika wakati akaanza ku lose interest, kwa nikakosa nini cha kufanya. Lakini anasema wasamee wale wote waliokutenda vibaya. Namba tatu anasema waombee wale wote wanaokuchukia, waombee wale wote wanaokuchukia. Kama Timzale wanavyomchukia Hamisa, basi inabidi Hamisa afunge na kuomba kwa ajili yao. Mungu azidi kuwafanikisha, Mungu azidi kuwapa umri mrefu ili waishi wao wazidi kuona baraka za Hamisa mpaka uzeeni kwao, maanake wazidi kuona baraka za Hamisa. Lakini namba 4 anasema smile when at all possible. So anasema tabasamu wakati wowote inapowezekana. Tabasamu wakati wowote inapowezekana. Hiyo ni namba 4. Hizi jamani ni Ramadhan tips Tanasha Donna Oketch ameweza kuziandika. Wapenda wanaokupenda, wasamee waliokukosea, waombee wanaokuchukia na tabasamu pale pote inapowezekana. Lakini namba amekuja na kuandika tena ujumbe mwingine tena hapa. Tanasha Donna Oketch anasema kwamba sometimes growth, kwamba sometimes wakati mwingine ukuaji unahitaji new company, new location and a new mindset.
Inahitaji ukuaji, sometimes inahitaji kupoteza marafiki na kutengeneza marafiki wapya. Lakini vile vile inahitaji wanasema kwamba huwezi ukafanikisha maisha kama unaishi kwenu, au sio? So inahitaji kutoka kidogo uende sehemu nyingine ambayo kidogo wewe ni mgeni kwa maeneo yale, maanake huna mazoea sana na watu. Utaanzisha biashara yako na itakuwa, lakini kama ukifanyia nyumbani nyumbani, watu wanasema kwamba watu watakuja kukukopa sana na wataleta mazoea kwenye biashara yako kwa sababu tunakufahamu nje ndani. So anasema kwamba sometime growth inahitaji new company, new location, lakini pia mindset mpya. Usikalie uzamani zamani, takiwa uwe na kitu kipya katika maisha yako ambacho kitakufanya labda uanzishe kitu fulani. Kitu fulani ambacho ulikuwa hujawahi kukifanya, basi kifikirie na ukifanye. Mindset mpya. Kwamba bwana mimi zamani nilikuwa nasema kwamba nikifanya biashara fulani siwezi kutoboa, lakini sasa hivi hapana bwana, hiyo mindset nayatupa na create mindset mpya kwamba nikianzisha kitu fulani lazima kitoboe. Mindset mpya. Akaendelea kwa kusema kwamba kwa sababu you can't open new doors with old keys, kwamba kwa sababu huwezi kufungua mlango mpya au milango mipya kwa funguo za zamani. Uweze kufungua milango mipya kwa funguo za zamani. Maana yake pia unatakiwa uwe na funguo mpya ndo viweze kurelate na mlango ufunguke, au sio? Baada ya kusema hivyo bwana, hapa naona comment za watu kidogo kwenye post yake ya mwisho. Hapa kaja akasema our Kenyan Kim. Mwingine akasema kwamba one day you're gonna kill us mama. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba if I was a nigga I would die for her, she is too fine bana. Mwingine akasema kwamba I agree. Anasema kwamba but she can't out do you. Anasema kwamba you are fire. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kama uko single basi usiangalia status zangu, okay. Anasema kwamba mama ni J, pretty my beautiful most beautiful girl in East Africa. Kwa sababu kwamba you're so pretty mama. Mwingine akasema kwamba wow baby. Mwingine akasema kwamba Tanasha Donna Oketch fine girl. Kwa sababu kwamba amepostiwa mke mwenza Tanasha. Kwa sababu kwamba Tanasha nakukubali sana. Kwa sababu kwamba wewe ndio ulipaswa uwe mke halali wa Diamond Platnumz. Okay? Hizo ni baadhi tu ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye ndapo Mola atajalia.